One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online? Anaitwa Palijero kama Jero kipenda niite Mr. Brand, hivyo ndivyo upendelea kuniita kitaani. Katika siku ya leo kama mnavyoona tunakuja kupiga mastori na mama yake Janja Nesto. Na tupo mazingira nyumbani kwao. Tabia Janja Nesto ipo vipi? Janja Nesto kabla kuwa msanii alikuwaje? Kabla kuanza kazi yake sanaa alikuwa vipi? Mtajua katika siku ya leo. Mama, mambo vipi?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Familia nasemaje?
Familia na yenyewe haijambo.
Okay. Unakuja kuulizwa ni mama yake Janja Nesto mzazi au mama yake Janja Nesto wa kambo?
Ni mama Janja Nesto mzazi.
Okay, mama Janja Nesto kama Janja Nesto, sijui unaitwa jina gani?
Mimi jina langu naitwa Eliza Benjamin.
Eliza Benjamin. Kama mlivyosikia kusema mama yake Janja Nesto anaitwa Eliza Benjamin. Okay. Mama Janja Nesto, ungetaka kuuliza kuhusiana na Janja Nesto. Janja Nesto kabla hajawa msanii waga alikuwa anapendelea kitu gani?
Yeye Nesto kwanza kipindi alivyokuwa angali mtoto mtoto alikuwa mchezaji wa mpira. Toka hivyo akawa kwenye kikundi kilikuwa kinaitwa Kibesi. Sasa kipindi anaimba kwenye hicho kikundi Jebesti, Nyago akamuona ndo akamuingiza kwenye kundi lake la Kiriwi. Ndo akapendelea awe anaimba mziki. Ndo kipaji chake ameona hicho.
Ndo akapendelea Janja Nesto anaimba mziki. Yaani Nyagomena alifanya kumuona Janja Nesto upo kwenye kundi la The Best, akaona talent ya dogo ni nzuri, akamchukua au anafanya kazi ya mziki kwenye Kirui. Okay, anyway, Janja Nesto kaanza kuimba mziki sasa hivi ana muda gani?
Hivi Janja Nesto tokea anze kuimba mziki ana miaka 4 tokea anze kuimbia mziki wake.
Ana miaka 4.
Ndiyo.
Katika familia Janja Nesto, Janja Nesto ni wangapi?
Janja Nesto ni mtu wa kwanza katika familia yao.
Katika familia yao. Janja Nesto ana wadogo wangapi?
Janja Nesto ana wadogo 7.
7. Unaweza kuwataja wote kwa majina?
Janja Nesto ana wadogo 7 kama nilivyoongea. Wa kiume ni 5 na wa kike ni 2.
Wa kike ni 2. Okay, hao wadogo zake Janja Nesto unaweza kuwataja kwenye media wakawafahamu?
Jina la kwanza ni Nesto mwenyewe. Wa kumfuatia ni dada yake anaitwa Stumai Rashidi. Jina la kujulikana sana anaitwa la mama. Wa kumfuatia huyo dada yake ni Sele. Wa kumfuatia huyo Sele anaitwa Trezo. Wa kumfuatia Trezo anaitwa Elifaze. Kutoka Elifaze anaitwa Tonto. Kutoka Tonto anaitwa Zari. Kutoka Zari anaitwa Swami Akwasanta Sundanaranda.
Ndio wadogo zake na Nesto wote. Sasa mama Nesto, tunjia kuuliza Nesto alipatikana katika mazingira gani? Mazingira alikuwa chini au mazingira mlikuwa hali kama hali ambako mpo sasa hivi?
Kipindi nilipomzaa na kumkuza.
Yeah.
Nesto nimemzaa na nikamkuza kwenye mazingira ya kuhangaika kutafuta. Lakini sio ile mazingira eti ya kuhangaika sana, ilikuwa tu ni mazingira ya kawaida. Kwani kama vile maisha tu ya kawaida.
Mazingira ya kawaida. Sasa mama Nesto kama mama Nesto, sasa hivi ulivyoona talent ya mwanao, mwanao sasa hivi ana talent gani kwenye muziki? Yaani hapo katika level gani ya muziki sasa hivi?
Level yake cha kwanza anakosa mdhamini wa kumsupport. Ingekuwa tena mdhamini wa kumsupport, angekuwa ameshakuwa kwenye kiwango cha juu. Ila ana mdhamini wa kumsupport. Lakini katika viwango vyake nasikiaga kwenye marafiki zake. Nesto ameshakuwa mwimbaji mkuu. Lakini mwenyewe mimi sijaingiaga kwenye nani challenge zao zile za kuona kama nimuone jinsi anavyoimba eti ni msanii mwenye ameshakuwa kwenye kiwango cha juu. Ila nasikiaga tu kwenye wengine mitaani mitaani. Na nyimbo zake waga nazisikiaga. Anaimbaga vizuri tu, lakini anakosa mdhamini wa kumsupport.
Janja Nesto mama yake anazungumzia kwamba Janja Nesto anakosa mdhamini wa kumsupport. Sasa mama Nesto tungetaka tuulize, kwani kule Kirui ambapo anapofanya kazi hana mdhamini?
Sijawahi kusikia, na kama kuna mzamini atakuwa ni mzamini wa Nyago, kwa sababu mwenyewe bado akingaliki anaimba kwenye kikundi cha Nyago.
Yaani kifupi bado anabebewa.
Anabebewa tu.
Kwa nataka mwanao apate mdhamini au anajibeba mwenyewe. Mama Janja Nesto amezungumzia kwamba anataka mwanaye apate mdhamini awe anajibeba Janja Nesto kama Janja Nesto ajibebe mwenyewe. Na pia mtazamaji wa One Day TV Online, tunapiga mastori mama yake Janja Nesto na atazidi kutuambia kuhusiana na Janja Nesto. Mama Janja, vipi kuhusiana na Janja Nesto akipata mdhamini akiwa anajibeba peke yake itakuwaje?
Ye Janja Nesto akipata mzamini ndio itakuwa vizuri sana, kwa sababu akipata huyo mzamini na ameshaanza kujibeba, hapo patakuwa vizuri sana tu.
Patakuwa vizuri sana. Je, vipi akitoka Kirui afu akapoa akazima kabisa nyimbo zake hazikuwa zinatembea itakuwaje?
Na akikuwa na mzamini zitakuwa zinatembea.
Maana hapa kuna style moja. Kuna kipindi watu Kirui walitoka kama Tigers wakajitoa Kirui. Walipojitoa Kirui wakapoa wakazima. Na inawezekana hata Janja Nesto naye ikamtokea hivyo. Je, ikitokea kwa Janja Nesto hivyo itakuwaje?
Sijui sasa, kwani hayo ni matokeo ya Mungu. Hatujui atakayokuja mbele. Lakini kizuri ni yeye apate tu wa kumsupport mzamini mwenyewe mwenyewe tu. Akuwe na vya kwake, awe anatoa mziki wake.
Mama Janja Nesto amemwombea mwanaye Uzamara kwamba apate mdhamini wa kumsupport kwenye kazi yake ya mziki. Na ni mengi zaidi mtafahamu kuhusiana na Janja Nesto, maana mama yake anamzungumzia, anahitaji mwanaye apate support, asapotiwe kuhusiana na kazi yake ya mziki na talent nzuri kuhusiana na mziki. Mabosi kama mpo, fanyeni support, msapotie kijana wetu hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kama mnatoa support kwa wale, kwa nini kwa Janja Nesto nao mshinde kutoa support? Namwombea sana hata mimi pia Janja Nesto apate support. Mamake Janja Nesto atazungumza kuhusiana na Nesto na ataongea kwamba Janja Nesto sasa hivi ni mtu hali gani, ni mtu ana tabia gani, Janja Nesto ni mtu anapendeleaga nini kwenye maisha yake. Hivi Janja Nesto ashawahi kuambia kwamba waga anapendelea nini kwenye maisha yake?
Janja waga anaongeleaga eti mziki ndo maisha yake. Lakini mimi kama mimi na baba yake waga tunamwambiaga asome kwanza.
Je, unaweza ukasoma na usiwe na talent na maisha kitu chochote kile? Je, akiendelea na masomo akachana na muziki, si mnafikiri kama atakuwa mzima?
Sijui, lakini hivi najua anasoma Kiingereza, ila masomo ya serikali ameshaachana nayo kwa sababu ya huo mziki wake. Na ndo tunamuombea Mungu hivyo gisa ameshayaacha hayo masomo hayo, Mungu amsaidie aendelee na mziki wake na afanikishe mbele.
Maana Janja Nesto amefanikiwa kumwombea Janja Nesto, anamwombea Janja Nesto kwa Mungu afanikiwe na kuhusiana na mada zake za muziki. Mama Janja Nesto amezungumzia kwamba Janja Nesto ni mtu ambaye anapendelea sana muziki. Yaani mtu anasema muziki ndo maisha yake. Mama Janja Nesto, vipi kuhusiana na mwanao Janja Nesto kuhusiana na muziki? Maana Janja Nesto sasa hivi ni mtu ambaye ana kiwango cha juu kuhusiana na muziki. Unazungumzaje kuhusiana na akipata mdhamini? Unapendelea mwanao mtu wa design gani?
Kufatana na kipaji chake na Mungu akimbariki kwenye kipaji chake. Kwa sababu mtu akishabarikiwa si kiwango chake waga kinapanda juu. Na ndo hicho hicho Mungu akimsaidia na akipata mdhamini ampandishe juu.
Okay. Neno la mwisho kuhusiana na mashabiki wa Wana One Day Yes na kuhusiana na ambao watamsupport mwanao, waambie wakuelewe ili support kwa mwanao ipatikane. Neno la mwisho kuhusiana na mashabiki kwa One Day Yes na ambao unaombea kuhusiana na mwanao wamsapoti, unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi naomba mashabiki wamsaidie mtoto wangu na wamsapoti. Anayetaka mziki wa Nesto au anamsapoti mara kwa mara akisikia mziki wake. Kwa sababu unajua kuna wengine waga wanasikiliana wivu, hawataki maendeleo ya mtu. Lakini kabisa waga gisi nasikiaga nyimbo za Janja Nesto hawezi kosa mdhamini. Ila naomba yule ambaye anajisikia na ana moyo wa kutoa awe mdhamini wa Nesto.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online. Nilikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nilifanikiwa kupiga mastori na mamake Janja Nesto.
Ametuambia mengi kuhusiana na Janja Nesto na anazidi kuombea kwamba mwanae ambaye ana uwezo amsapoti mwanae, najua atakayemsapoti atapata matunda mazuri hapo mbeleni, maana mwanae ana talent na ana kipaji na mziki. Bwana, na leo kunyuma kamera director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.